Tuliwakuta mababu zetu. Mimi nakumbuka babu yangu alikuwa na umri mkubwa, karibuni miaka 70 tu 80. Alioa mtoto mdogo na akazaa. Sasa hivi hakuna kijana ambaye akifikisha miaka 50 anaweza tena akazalisha. Sababu ni nini?
Miaka 50 mbali, sasa hivi vijana ambao tunahudumia
Kumbe nimepeleka mbali eh?
Wana miaka 18 22 ndio tunahudumia sasa hivi. Unajua kuna muda mwingine unaweza kuwa umezima taa. Alafu unamshika mwenzio uhisi kwamba unamshika mwanamke. Sasa ukishika hiyo sasa kumbe niko na mwanamke. Unaona? Kwa hiyo ukiona vimekaa alafu mnapatiaga, tunaonaga. Zile kama zinataka kuvuka hivi.
Lakini ushauri wako mimi naomba zifichwe. Wazifiche, azione mtu mmoja, ndio zinakuwa na ladha.
Ni kweli, ni kweli.
Akiziona mtu mmoja ndio zinakuwa na ladha.
Ni kweli, haswa ndani.
Na si huwa tunasisitiza kila siku, hasa kwa watoto wetu wa kike. Shanga hizi anatakiwa aone mtu mmoja.
Na unachozungumza naungana na wewe kwa sababu kitendo cha kuziona mara kwa mara hata wale ambao wenye umri mkubwa wanapoteza nguvu.
Zamani mababu walikuwa kuna miti shamba walikuwa wanatumia, wanakuwa strong.
Ni sahihi.
Kwani hivi leo nyie wataalamu hamwezi kuwasaidia wa vijana?
Kwa hapa nyumbani kwetu sasa hivi ukiwa una wakikuona umeshika hii miti, tunazungumzia miti dawa. Hata kama umepanda, umetokea bahati mbaya, umeweka hiyo miti dawa kwenye mfuko ambaye ni transparent unaonekana. So panda kwenye basi hivi. Alafu umeushika ndani kuna miti miti. Yaani watu watabonyezana kimya kimya kukuona wewe ni mshirikina. Yaani watakuona ni mtu wa maajabu.
Katikati ya Koko.
Asalamu alaikum popote pale ulipo, Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi nakusalimia popote pale ulipo na ninakukaribisha pia katika kipindi cha Katikati ya Koko, kipindi adhimu kabisa cha Kiswahili. Huwa tunafanya mazungumzo na wageni mbalimbali, lakini leo tumemtembelea mtaalam Mandai. Tunafanya mazungumzo ya kifamilia, tunazungumzia masuala mengi, masuala ya ndoa. Ndoa zimekuwa hafifu, ndoa zimefubaa, kuna zile jando na unyago, kuna malezi ya familia, mambo mengi mengi hapo. Kwa hiyo leo nitakuwa na mtaalamu Mandai na tumemfuata nyumbani kwake, ofisini kwake Mongo la Ndege. Mtaalamu Mandai, habari za siku?
Alhamdulillah.
Bwana umepotea? Mbona imekuwa kimya sana muda mrefu?
Ni kweli. Watu hawajazoea hivyo, lakini tunasema kwamba kila kitu kina sababu yake. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu alishasema janna fi kulli shay'in sababu.
Naam.
Mwenyezi Mungu amejalia kila kitu kuwa na sababu. Kwa hiyo sasa kuwepo kwangu kimya inawezekana kuna sababu.
Ndio. Ni kweli.
Kwa sababu inawezekana kuuliza sababu.
Kwa sababu tunazungumza tutaulizana sababu za kupotea muda mrefu.
Basi.
Lakini na imani tumekupata leo, tutajua sababu za kufanya ukae kimya kwa muda mrefu.
Ndio. Sawa.
Mtaalam, kipindi chetu haswa kinagusia sana masuala ya ndoa, hasa zile ndoa za kizamani na ndoa za kisasa. Tutagusia kidogo katika utaalamu wako, zamani mlikuwa mnafanyaje? Naanza na swali la msingi. Mtaalamu Mandai, wewe unashughulika na utaalamu, unacheza na watu wengi mbalimbali. Lakini binadamu tumekaa kama ndege, tunaruka umbali mrefu, lakini lazima jioni urudi katika kiota chako.
Sahihi.
Sasa unaporejea nyumbani, ushahudumia wagonjwa, sasa vile vyeo vya utaalamu wako unaviacha, unaenda nyumbani. Sasa unakuwa ni mume wa namna gani? Unakuwa ni baba wa familia wa namna gani?
Bahati nzuri kwamba unapokuwa na mke na umeishi naye kwa muda mrefu, aidha amekukuta kwenye taaluma ama umeanza naye akiwepo, hiyo yote haijalishi, lakini kawaida mwanamke yeye anakuona yule yule tu.
Naam.
Na wewe unaporudi nyumbani ama mimi ninaporudi nyumbani nakuwa ni vile vile kama ambavyo nilivyokuwa naye. Kwa hiyo kama ulivyozungumzia nafasi yangu ya kazi, utaalamu wangu, huwa nyumbani kwangu haupo, bali nabaki kama baba, nabaki kama mume.
Ndio. Nimekuuliza hili swali kwa sababu mtaalamu, ndoa sasa hivi zimekuwa na changamoto, hasa za vijana wa sasa hivi. Hata kuna watu wazima nao zina changamoto pia, kwa sababu naweza kuzungumza, kuna watu wazima ambao ni watu wazima, umri umeenda, lakini wamegawana vyumba.
Dhahiri. Sahihi.
Kwa hiyo wameingia katika mkumbo. Lakini tunazungumzia sana ndoa za vijana wetu wa sasa hivi, zimekuwa hazina raha, hazina furaha. Mtu anaolewa mwezi huu, miezi miwili mitatu, ndoa zimekufa. Ukiuliza sababu, kuna changamoto zinakuwa nyingi. Ni kwa sababu ipi, mtaalamu?
Ni swali zuri, na kwa sababu tunaishi nayo na hayo mazingira. Sasa hivi kumekuwa na changamoto. Kumekuwa na changamoto pande zote mbili. Kumekuwa na changamoto pande wa wanawake wengi wamekosa, hawa tunayozungumzia kizazi cha sasa. Wamekosa mawazo mbadala kwamba mwanamke mara nyingi anapokuwa kwenye maisha yake ya kawaida anakuwa na target yake kwamba mwanamume gani anamhitaji.
Ndio.
Sasa anapofika kwenye hatua za kujitegemea anakosa yule ambaye anayemhitaji. Analazimika sasa kwenda kwa mtu ambaye hajamfikiria.
Ndio.
Kwa sababu ya mchanganyiko wa maisha ama mchanganyiko wa watu ama vurugu za maisha, analazimika sasa yeyote anayetokea mbele yake atakuwa naye. Lakini anasahau kwamba kumbe kwenye mawazo yake hakuwepo huyo ambaye aliyempata. Sasa anapokuja kukutana naye na kutengeneza taasisi, na mara nyingi watu wengi wanapenda wanawake ambaye tayari wana waume. Sasa anakutana sasa na yule ambaye inawezekana ndiye alikuwa anamhitaji. Hapo kunakuwa hakuna ndoa.
Ndio.
Upande mmoja tunazungumza upande. Upande wa pili kwa upande wa wanaume, kuna vitu vingi vimeondolewa sasa hivi. Enzi ambazo mimi nimekuwa mpaka umri ambao huu ninao.
Ndio.
Kipindi hicho mji haukuwa kama sasa. Ilikuwa kwamba hata namna ya kwenda kwenye, kuna kitu kimoja umekizungumzia hapa, jando. Neno jando alipo kwenye neno la kisasa ambayo watu wengi wanapelekwa hospitalini, ila haiwezi kuitwa jando. Jando ni ile ambalo unapelekwa ndagalani. Kuna lugha ambayo inatumika ya kienyeji, ndagalani, ama hiyo jandoni. Kwamba unapopelekwa kule unakaa kule mwezi mmoja ama miezi miwili. Na neno yenyewe la hiyo ndagala, kuna miti asilia inakunjwa, inatengenezwa kama duara, ndio inawekwa pale mlangoni. Maana yake unapowekwa kule, hata kama ukiwa na miaka 5, 6, 7, hauruhusiwi kuvuka kuja nyumbani. Na ile eneo la duara ambalo limewekwa eneo la njia, maana yake kwamba eneo lile imeonyeshwa mfano, lakini kwa mzunguko eneo lile lote haruhusiwi mwanamke kuingia. Lakini pia hauruhusiwi hata wewe ulioko kule huko jandoni kutoka eneo hilo. Sasa wakati mko kule kunakuwa na mtu ambaye tayari aishapita, aishafanyiwa huo utaratibu. Yeye kazi yake kukuimbisheni nyimbo na kukufundisheni maadili mazuri, lakini pia kufundisha maadili ya ndoa.
Ndio.
Haya yalikuwa yanapita kipindi hiko. Sasa baada ya kupatikana utandawazi, yani kutokea utandawazi, haya yote yameachwa. Mama sasa hivi ndio amekuwa ni mtu ambaye anayemhudumia mtoto wake aliye jandoni, na jando lile linakuwa liko chumbani.
Chumbani.
Kwa hiyo vile vitu ambavyo vilikuwa vinafanyikwa na mjomba, maana mara nyingi mjomba ndiye anayekaa na huyu ambaye amefanyiwa Ama kama sio mjomba basi atatafutwa aidha ndugu wa kwa mama ama kwa baba, lakini ni yule ambaye anaweza akakaa mwezi mzima.
jando.
Hata kuwa anafundisha. Hata zile nyimbo ambazo zilikuwa zinafundishwa ni nyimbo ambazo za maadili ya mke wanaye. Bahati mbaya tu kwamba lakini kuna
Sisi tuko huru hapa. Tunaweza tukasema maneno tukayavalisha nguo, lakini tunataka ndio maana ya kipindi hiki.
Ni sawa sawa. Sasa sisi wakati tuko jandoni kule tunaimbishwa nyimbo kwamba kitetete kitetete kijani cha mbaazi, Mwarabu apande punda, Mwarabu apande punda, Mwarabu apande punda, mwingine apande farasi. Uzuri wa mke, uzuri wa mke. Yaani kuna vitu ambavyo sasa hapo vinafundishwa kwenye hizo nyimbo.
Unafundishwa katika zile nyimbo
Sasa wakati sasa uko mdogo unarudi kwamba kumbe ukiwa na mke kuna vile ambavyo umefundishwa kuimba, unatakiwa iwe hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hata swala la nguo ya ndani huwezi ukaifua mama yako akaiona. Kuoga unatakiwa kumbe ukienda kuoga hautakiwi kuvaa shuka ukaonekana na mama yako. Lakini pia hata kama umevaa bukta hautakiwi utoke tumbo wazi mbele ya mama yako. Hivyo vyote unafundishwa ukiwa umetoka kule, unakuwa na maadili. Sasa hapa sasa hivi anayekuja kukuhudumia ni mama, na haujui. Mtoto wa kiume sasa hivi ana miaka 20 lakini anatoka ndani amevaa bukta, na unajua ukiamka asubuhi na macho lazima yahakikishe.
Jicho lazima lione.
Sasa anayehakikisha ndio mama.
Mama anahakikisha.
Anayehakikisha ni dada. Kwa hiyo nidhamu inakuwa hakuna. Kwa hiyo mwisho wa siku Huyu mtoto wa kiume anapokuwa na mkewe, adabu anakuwa hawezi kuwa nayo kwa sababu tayari alishaanza kubomoka tangu akiwa mdogo.
Ni kweli, kweli.
Sasa hawezi kukaa, hawezi kuona thamani ya mke, lakini pia hawezi kuchunga kwamba niko na nani.
Kweli.
Sasa hii ndio maana ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ziko hapo.
Asante. Mtaalamu amenikumbusha kitu kimoja. Kuna siku mimi nimeenda katika nyumba moja nikaona ajabu sana. Nikaona mtoto wa kiume yuko tumbo wazi kama unavyosema, afu anapiga mluzi.
Sahihi.
Anaenda anarudi. Mimi nikajiuliza, mluzi mimi huwa nafikiria anapiga baba, si ndio mwenye nyumba? Lakini mtoto anapiga mluzi na saa nyingine yuko kifua wazi, kavaa suruali au bukta, lakini anatembea anapiga mluzi, anapiga mluzi.
Kwa wazi.
La kwanza. La pili, umesema sasa hivi watoto wa kike hawachagui. Yaani unaolewa na mwanaume yoyote ambaye ulikuwa hujamtarajia. Hii chungio iko mbali sana. Mtaalamu unaifikia?
Nakufikia.
Unaifikia.
Naam.
Unajua kuna vitu hapa tumevileta kwa maana, hatujavileta bure, kwa sababu ulivyosema, yani mtu anaingia katika mahusiano kwa mtu sio chaguo lake, kwa sababu hajamchekecha yeye, hajamchekecha.
Hajacheki.
Maana ukichekecha kwa mfano unga, unapata yale mapumba pumba nini unatoa, unapata unga uliokuwa bora.
Mnatoa
Kwa hiyo katika kuchekecha kule ndio maana yake unapata mume bora au mke bora.
bora.
Ndio maana ya hili chekeche linakuwa na maana kubwa.
Ya kuchanganya
Mtu anaweza akaliona tu liko nyumbani hivi akaona halina maana. Limewekwa lifanye kazi, lakini linakuwa lina maana yake.
na maana kubwa.
Turudi kwenye maadili hapa. Watoto wengi kweli sasa hivi wanajiona kama wamezaliwa vile vile, kwa sababu anapokuwa mchanga anapelekwa hospitali, shughuli inapita.
Sahihi.
Kwa hiyo anavyokuwa anajiona nimezaliwa hivi hivi.
Yuko vile vile vile.
Kwa maana hiyo ndio maana maadili, ndoa zimekuwa nyepesi, kwa sababu ukishaenda hospitali na umekuwa hivi utaambiwa nini?
Haujui kitu.
Matokeo yake unaingia kwenye ndoa, anaambiwa mwanamke, mwanaume haambiwi. Matokeo yake mkienda ndani, mwanamke anaweza akatekeleza yale aliyoambiwa kule.
Lakini huku
Upande mwingine huku thamani inakuwa hakuna.
hamna.
Sasa mtaalamu, mimi huwa ukweli napata shida sana. Na nyie ndio wataalamu wenyewe. Turejeshe jando na unyago.
Imekuja sasa, imekuwa ni ngumu kwa sababu huyu na maana gani?
Lakini ukumbuke hatujachelewa.
Sasa hivi tunazungumza vizazi ambavyo vimezaliwa miaka ya 90. Si ndio maana yake? Ambaye sasa hivi wanafika miaka 30 na ambaye hawa sasa hivi wana familia.
Naam.
Huyu kijana wa 90 tayari alishaondoka kwenye unyago. Ukimweleza habari za unyago na kumpeleka jandoni ama ndagalani, hakuelewi nini unakizungumza. Lakini wachilia mbali na hayo kwamba hiyo tunazungumzia hizo miaka hiyo ulikuwa unafanyiwa hiyo suna ukiwa na miaka 8, 9 mpaka 10, manake unafahamu unachofanyiwa, lakini unafanyiwa kavu kavu. Sasa hivi imekuwa kila kitu unaambiwa kuna haki ya mtoto, haki nini, asisikie uchungu, asifanye nini, asifanye nini.
Asisikie uchungu.
Sasa hivyo vitu vyote vinakuja kuondoa, yani vinatohoa ile hali ambayo familia ama mazingira ya kiasili yanatakiwa yawepo. Sasa mtoto kama ulivyozungumzia, mtoto anakuwa hajui, anajua kwamba ndivyo alivyozaliwa, kumbe alichongwa ndio amekuwa hivyo. Sasa huyu ambaye tunayemzungumzia miaka ya 90 kama hajapita na yeye sasa ana mtoto, utamwambiaje?
Labda hiki kizazi cha hao watoto wa 90, si wana watoto sasa hivi, labda watoto wao tuwarejeshe hata hao ambao wako katika ndoa miaka 90, tunaweza tukatoka tunafanya makongamano, turejeshe furaha.
Ndio.
Mtaalamu, ndoa hazina furaha, watu hawana furaha.
Hazina furaha kweli. Ni sahihi.
Kwa hiyo vitu kama hivi tunaweza tukarejesha baadhi ya vitu na watu wakapata raha na furaha katika ndoa zao. Mtaalamu, sasa hivi kuna tatizo kubwa la vijana wetu hawa watu tunazungumzia miaka 80, 80, 80, kuna kwanza 87 kuja juu. Wamekuwa na tatizo moja, wenyewe wanasema nguvu za kiume. Lakini zamani mimi ninakumbuka wakati nimezaliwa mpaka nimekuwa usichana wangu tuliwakuta mababu zetu. Mimi nakumbuka babu yangu alikuwa na umri mkubwa, karibuni miaka 70 au 80. Alioa mtoto mdogo na akazaa. Sasa hivi hakuna kijana ambaye akifikisha miaka 50 anaweza tena akazalisha. Sababu ni nini?
Miaka 50 mbali, sasa hivi vijana ambao tunahudumia miaka 10.
Kumbe nimepeleka mbali
Wana miaka 18, 22 ndio tunahudumia sasa hivi.
Ambao wana athari ya nguvu za kiume.
Wana shida hiyo, wana shida hiyo.
Tatizo ni nini?
Ziko sababu nyingi.
Lakini moja sababu kupiga ganzi. Unajua, hebu niambie kama mama Kupiga ganzi kwa sababu
Kupiga ganzi. hebu mimi sielewi maana kupiga ganzi.
Unapoenda kumtahiri mtoto hapo ambaye anatahiriwa hospitali wanapigwa ganzi. Sasa tunahamisha kwa mtoto, tunakuja kwa mtu mzima. Yule mama ambaye amejifungua kwa kufanyiwa upasuaji, alipigwa ganzi, maisha yake yakoje? Sijui hapo nimeeleweka vizuri.
Nimekuelewa mtaalamu.
Kwamba mama amejifungua, miaka imeshapita, lakini alichomwa misindano za ganzi. Maisha yake yamekuwa sio yale ambayo ya awali. Sasa huyu mtoto wakati anaenda kutahiriwa anapigwa ganzi kwenye ule ume. Sasa wataalamu tutakinzana, wataalamu watasema kwamba haina mahusiano, lakini wimbi kubwa wenye tatizo hilo ni hawa ambao wamepata suna kwa kutumia
sindano hizo.
Kwa sababu kama ulipigwa ganzi, maana yake kwamba kuna baadhi ya vitu baadhi ya kemikali ulipeleka. Na kipindi hicho ambacho unachomfanyia hiyo suna hakusikia maumivu, ile ganzi itadumu. Japokuwa anasema kwamba kemikali iliyoko kwenye hiyo sindani ni organic chemical, lakini haiwezi kumwacha hivyo hivyo ikiwa salama. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Tunazungumzia sehemu ya pili, inawezekana kutokana na lifestyle ambayo tunaishi nayo. Vijana wengi hawataki kutumia, na hatuwezi kukwepa kwa sababu ndio tumeshaletewa huo utamaduni. Na sasa hivi imekuwa kwamba wimbo mkubwa ni kupeperusha bendera ya magharibi kutokana na vyakula tunavyokula. Mtoto mdogo anakula vyakula ambavyo artificial. Mama, baba anatoka kazini ananunua artificial badala ya kununua vitu ambavyo vile vya asili. Sasa hivi kwenye makabati, kwenye mafriji yetu utakuta chocolate, utakutana na vitu vile artificial ambavyo ndio mtoto tunaona ni sehemu kubwa ambaye anatakiwa hali.
Tunampenda mapenzi.
Kwa hiyo tunaacha kutumia vile vitu ambavyo, kwa mfano kuna mtoto, kuna mtu mmoja, sio mtoto, ni mtu wa makamo. Ananiulizia kisamvu kinatokana na mti gani?
Oh.
Yaani kumbe kuna watu mpaka hivi sasa tunaongea, yani kisamvu hawakijui Na muhogo.
kama kinatokana na muhogo.
Huyo wa kwanza. Wa pili anauliza matembele, hebu matembele yanatokana na mti gani? Hajui matembele yanatokana Na viazi.
na viazi.
Na kuna watu tunavyozungumza hivi hawajui kwamba viazi majani yake ndio matembele. Sijui nimeeleweka vizuri.
Umeeleweka vizuri.
Sasa hii ni tatizo kubwa. Sasa kama imefika hatua viazi hivi, mboga hizi za asili ama vyakula hivi vya asili watoto wetu hawajui, inakuwaje kwenye afya? Sasa kuna lugha ambayo inatumika kwamba afya yetu ya leo inatokana na chakula tulichokula jana. Na afya yetu ya kesho itatokana na chakula
tulichokula leo.
Sasa tumeshabomoa hii afya kwenye msingi. Huku juu tunakokuja, yani huku mbele tusije tukamlaumu kwamba anayemalizia hii paa. Sasa lazima paa itaenda upande. Lazima watoto watafeli sana kwenye hiyo swala zima la mahusiano. Watapoteza nguvu, watapoteza hata namna ya kuweza kumwandaa huyo mwanamke kwa sababu hawana uwezo. Sasa utamwandaje mwanamke kama nguvu na kwa hauna?
Kweli. Sasa mtaalam, zamani mababu walikuwa kuna mitishamba walikuwa wanatumia, wanakuwa strong.
Ni sahihi.
Kwani hivi leo nyie wataalamu hamwezi kuwasaidia wa vijana?
Kwa hapa nyumbani kwetu sasa hivi ukiwa una wakikuona umeshika hii miti, tunazungumzia miti dawa. Hata kama umepanda, umetokea bahati mbaya, umeweka hiyo miti dawa kwenye mfuko ambaye ni transparent unaonekana. So panda kwenye basi hivi. Alafu umeushika ndani kuna miti miti. Yaani watu watabonyezana kimya kimya kukuona wewe ni mshirikina. Yaani watakuona ni mtu wa maajabu. Lakini wanasahau kwamba wazee wetu waliishi kwa muda mrefu na walikuwa na afya njema na ulikuwa mtindo wao maalum wa kujitibu kwa kupitia hiyo mimea.
Miti shamba.
Sasa je, umeniuliza je, hiyo miti sasa hivi hakuna? Miti hiyo ipo. Sasa tatizo linakuja kwamba mtumiaji yuko tayari kutumia. Sasa hiyo ndio upande mmoja wapo. Sasa kama mboga mboga tu ambaye yakula mama tu hapa, ukiwa na desturi ya wiki moja tu fanya majaribio, wiki moja tu asubuhi pika, yani mchana, leo pika matembele, kesho pika kisamvu, kesho kutwa pika mchicha, kesho naye kuja pika majani ya maboga, majani ya, ikimaliza wiki, kama ni nyumba hiyo unayokaa ni nyumba ya watu wengi, wataanza kuambia umeishiwa, umefulia, umechoka, ulikuwa unalinga, sasa hivi kiko wapi?
Unakula mboga za majani.
Sijui umeisoma. Sasa kama sisi wenyewe tunaanza kujitengenezea hayo mazingira kwamba kula mboga mboga hizi ama kula vyakula hivi vya asili ni sehemu ya kuchoka kimaisha, hawa watoto wetu wanajazwa hiyo akili kiasi gani? Kwa hiyo kumbe inaonyesha kwamba Watoto wetu wanabomokewa na afya kutokana na sisi, kwa sababu mama ama wanawake ndio sehemu kubwa ya uboreshaji wa afya kina baba pamoja na watoto.
Ni kweli. Mtaalam, nakumbuka baada ya kuona hivi vitu ukasema kumbe kuna vitu ambavyo vinatia, wenyewe wanasema hanjam kwenye mahaba.
Ni kweli.
Vitu vidogo vidogo hivi.
Nimeona hii hapa hii.
Hii
Hii nimeona kumbe bado ipo.
kumbe ipo. Hebu shika kidogo basi.
Sasa sisi wengine tukishika mate na jaa mdomoni. Sasa sina kuaje.
Hebu naomba uielezee kidogo. Ina mashamsham gani katika mahaba? Labda unamwona bibie pale kaivaa mwenyewe. Mashallah, mtaalamu unamwangalia.
Unajua kuna muda mwingine unaweza kuwa umezima taa. Alafu unamshika mwenzio uhisi kwamba unamshika mwanamke. Sasa ukishika hiyo sasa kumbe niko na mwanamke.
Hivyo kumbe kuna kuwa na utofauti.
Sasa kuna utofauti. Sasa
Kwa hiyo kumbe mkilala wote hii hamna kama
haipo, unaweza kama umemshika mtu labda mwenzio.
mwanaume mwenzio.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vina, unajua wazee wa zamani hawakuwa na
Joto.
joto. Unajua kuna vitu ambavyo vimebuniwa na wazee vilikuwa vina sababu nyingi mno.
Naam.
Kwa hiyo shanga kiukweli, ukizungumza shanga kuna lugha nyingine?
Ndio hivyo hivyo. Chachandu wenyewe wanasema sio chachandu. Kuna majina mengi.
Shanga kusema kweli zinatengeneza hisia. Wewe angalia hata kama uko kwenye usafiri wa pamoja. Mwanamke amesimama na safari yake. Huu mkono wako ukigusa kiunoni hivi, unagusa.
Kumbe wewe mnagusa eh?
Sasa gusa gusa kutoka wapi?
Mimi kuanzia leo nitakuwa na tahadhari.
Yaani kwa lazima mkono unaona.
Ukigusa unasikia sikia?
Ukigusa kuna kitu kimevimba, kuna kitu unaanza kutengeneza hisia. Kwa hiyo vitu hivi
Lakini yule unamtengenezea hisia sio kwako, wewe uko kwenye usafiri tu.
tunaongea. Sasa umesikia wanasemaje? Starehe namba moja duniani ni mke.
Ni mke.
Kwa sababu zimezungumzwa. Wanasema adunia matao, dunia ni starehe. Wa khair mata'iyati almar'ati saliha. Na starehe ya dunia ni mwanamke mzuri. Huyu mwanamke mzuri anaonekana baada ya kumuoa, kabla ya kumuoa ndio unajua kwamba huyu mwanamke mzuri.
Ndio.
Sasa huyu mwanamke mzuri kuna vitu vingi ambavyo vinatengeneza kuonekana ni mzuri.
Naam.
Kwa sehemu mojawapo ya uzuri pia inawezekana ni miwani, inawezekana hiyo uliyovaa shingoni, inawezekana kijino ambayo umekiweka, vitu vyote nimeona macho yanaona.
Kijino gani mtaalamu umekiona wapi?
Macho yanaona. Unaona bana? Kwa hiyo hata hii pia naona niweke hapo sababu simekwambia mate yanajaa mdomoni.
Weka si uko kama unaona embe bichi vile.
Sasa hivi vitu vinatengeneza hiyo hanjam. Si tumezungumzia hii. Hata mnunguniko pia hauna kazi inawezekana, lakini mnunguniko pia unatengeneza hisia.
Hisia.
Kwa hiyo hii ni sehemu, hii ni sehemu ya kutengeneza hisia kwamba aha, nashika.
Mnunguniko.
Japokuwa kwamba eti cha ajabu, si unaona kwamba wewe ndio unasikia raha kushika, lakini unaangalia, je, unayemshika wakati unachezea ni yeye anajisikiaje? Akikupa raha unaisikia wewe kwa sababu umeziona hizi. Na ndio maana kuna muda mwingine unaweza kukuta kwamba ziko nyingi, unajaribu kuzihesabu lakini uzimalizi kuzihesabu.
Ni kweli.
Unaweza ukawa unaona kuna zingine zimefumwa kama hivi.
Kuna design siku hizi kama mkanda huo.
Unaona?
Kuna hii kama kibwaya.
Unaona? Kwa hiyo ukiona vimekaa afu mnapatiaga, tunaonaga. Zile kama zinataka kuvuka hivi. Zinakuwa kama zinataka kuvuka, unaona?
Mtaalamu.
Asina sasa mliuje jamani, sema sijaziona je kweli sitakuwa naogopa.
Vitu vyako hivi.
Kwa zinaamsha. Sasa unaona zimetengenezwa
Lakini sasa kumekuwa na tofauti, zimekuwa zinaonekana sana hadharani kwa kizazi cha sasa hivi.
ndio
Sisi zamani tulikuwa tunazificha, zinaonekana na mtu huyu, lakini utaona saa ingine umepanda kwenye daladala, mtu amekaa vibaya, unaziona tu.
mmoja. Lakini sio kama nakaga vibaya kweli.
Huwa ni kusudi eh?
Kwa sababu hivi kweli hujui kwamba una kitu gani meka. Nyingine naona hapana, nasema uoga
Mimi tena. Maana sasa mna mimi usiniweke huko.
nasema nasemaje? Nimekosea kuongea. Nasema kama mnatupimaga kusudi, kwa sababu mtu anapima afa anabinuka kabisa, unaona kabisa anabinuka, anaona kabisa kwamba huu mbinuko huu wa kujibinua.
Mtaalamu leo kiboko leo.
Kwa mfano tunatembea na magari, kuna kina dada wanavaa hizi, amevaa nguo labda ya juu na ya chini, afu hizi kazijaza, afu kakaa kwenye, kuna usafiri sasa hivi wa haraka, afu zina
Kwenye boda boda ndo kakaa hivi.
afu kabinuka. Afu cha ajabu wakati unampita yule ambaye anakuangalia kwamba umeona.
Kumbe bora
Sasa hebu niambie,
mimi mtaalamu unanishinda hapo tu, kabinuka. Yaani unajuaje kama kabinuka?
kwa mfano hapa mimi nimeangalia hii jino.
Jino peke yake. Sasa jino mimi linanipa shida. Sasa hebu niambie. Sasa kumbe mtu anaweza kavutiwa na kitu kimoja tu, alafu ikamtengenezea Kwa hiyo kuangalia hii mtu amebinuka ni sehemu ya kuangalia.
hisia.
Kwa hiyo
Lakini ushauri wako mimi naomba zifichwe. Wazifiche, azione mtu mmoja, ndio zinakuwa na ladha.
Ni kweli, ni kweli.
Akiziona mtu mmoja ndio zinakuwa na ladha.
Ni kweli, haswa ndani.
Na si huwa tunasisitiza kila siku, hasa kwa watoto wetu wa kike. Shanga hizi anatakiwa aone mtu mmoja.
Na unachozungumza naungana na wewe kwa sababu kitendo cha kuziona mara kwa mara, hata wale ambao wenye umri mkubwa wanapoteza nguvu.
Hivyo
kwa sababu wameshamaliza kila kitu mchana. Kamuona huyu, kamuona huyu, kamuona huyu. Sasa hata akiona ndani ambaye anaishaziona.
Ni kweli.
Alafu unaweza kuona ndani ziko mbili, kwa hiyo umekuta
Kule umeona mzigo wa kuni.
Sasa Shida.
Hatari. Hatari dokta.
Kwa hiyo ni vyema unachozungumzia kwamba zifichwe kwa sababu sio maadili yetu.
Zifichwe. Ni kweli, kwa sababu tunazungumzia maadili. Maadili yamemonyoka sana. Hivi dokta, mwenyewe umetoka mwenyewe kwenye utaalamu wako, mtaalamu samahani kwa kukuita dokta.
Yeah.
Umetoka katika utaalamu wako sasa ndo unarudi nyumbani unakuta bibi amekalia kibao cha mbuzi. Yaani amekaa hapa sasa mwenyewe na nazi yake anaikuna kama hivi. Unajisikiaje kwa haraka haraka yani? Maana kuna mikao mingine ya kukaa kwenye kibao cha mbuzi.
Kupigana.
Ewa.
Kiukweli waga tunabadilishaga mazingira kwanza. Kama unakuna nazi afu umeweka vibati unafanya mataratibu mengine. Tunafanyaga utaratibu mwingine kwanza.
Utaratibu huo usemea chini. Joto. Nani, hebu njoo kwanza unipe nani ile mashine ya ndevu umeiweka mbali ile sasa sioni.
Sasa kama unarudi unakuta mtu amekaa. Alafu nikwambie kitu kimoja kwamba hakuna mapenzi mazuri yale ya kusitukizana. Unakuta anakuna nazi, naangalia kushoto kulia, kuna mtu. Hii tunamalizaga kwanza. Tunafanyaga hivyo.
Lakini watoto sasa hivi hawalijui hilo.
Sasa ndio hapo inabidi tuwaambie
Sio maana ndio tukasema tuwarejeshe kule.
Tuwarejeshe kule.
Kwa sababu hivi vitu hivi vyote ni hisia.
Ni hisia.
Yaani vinatumika kwa kazi lakini ni hisia.
Hisia.
Umerudi unamkuta mkeo ana mchele.
Mchele.
Mwenyewe tena kasha kuona tena.
Anapeta.
Kuna upetaji ule wa kusema mtaalamu Mandai na unaona. Watu sasa hivi hawapeti, kuna nyungu za plastiki. Kumbe vitu vina maana sana.
Vina maana sana.
Sasa mtaalamu, nataka tuzungumzie sasa hivi kumekuwa na maradhi sugu ambayo kidogo yamekuwa, zamani yalikuwa sio mengi. Sasa hivi maradhi yamekuwa, hasa tukizungumzia maradhi ya kansa, hasa imekuwa athari kubwa sana kwa mpaka watoto sasa hivi. Ukienda zile sehemu ambazo wanaenda kutibiwa mpaka watoto wadogo. Zamani ilikuwa ni mmoja mmoja. Tatizo ni nini hapa katikati? Au na nyie wataalamu mna mbadala wa tiba?
Magonjwa mengi sasa hivi yamekuwa yanakuja kwa wingi kutokana na vyakula ambavyo tunavyokula, lakini na namna ambavyo tunaendelea kujisahaulisha. Kuna lugha ambayo wanatumia wa sasa, wanasema unajizima data. Unajua tunatakiwa tukumbushane kila siku.
Naam.
Kama una simu yako imeharibika, unaenda kubadilisha protector, unafanya nini kwa gharama kubwa tu. Lakini unasahau kwamba mwili wako unahitaji pia ufanyie gharama. Watu wanafanya kazi kwa kutumia kwa riziki, wako tayari kujitoa ili waweze kupata hela. Lakini wanasahau hizo hela baada ya kuzipata kujitoa kwa ajili ya kutibu, kuangalia huu mwili wako. Watu wengi wanaweza kumaliza hata miaka 10 au hata miaka 5 hajawahi kupima hata pressure. Hapa si nimeeleweka?
Nimekuelewa.
Ambaye pressure haina gharama. Ukienda tu hospitali unataka kuonana na daktari, hata kupima pressure. Sasa ukienda duka ya madawa unaweza kumwambia naomba nipime pressure. Wala hakuna gharama. Kama imetumia gharama izidi shilingi 1000. Kuna mwingine anasema hiyo shilingi 1000 kama sina. Kuna watu ambao hawachelewi kubadilisha maneno. Lakini kuna unaweka vocha. Sasa kama unaweza ukajisahau, yani ukajizimisha data, hata pressure hutaki kupima, kumbe kuna vitu vingi vinatafunika kwenye mwili wako bila mwenyewe kujua. Kwa sababu matatizo ya saratani ni matokeo ya mwili kubadilika, kuwa zile seli za mwili kubadilika na baadhi ya seli za mwili kufa. Kwa sababu kawaida ya mwili huwa seli zinakufa na zinazalisha seli zingine, seli za za kutengeneza chembe hai za mwili. Sasa zinazokufa zinatakiwa kuzilipea. Kwa nini? Kutokana na chakula tunachokula.
Ndio.
Sasa kama hatuna desturi ya kwenda kuonana na wataalamu kutaka kujua afya yako ikoje, mwili wenyewe umesimama, ndio unahitaji mtaalamu haje kuamsha mwili wako uje ukaa sawa. Hii ni tatizo ambalo tunafeli sana.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana magonjwa mengi yanakuwa yanashamili maeneo tunayoishi, kwa sababu hatuhitaji kuangalia miili yetu. Wewe angalia, nimezungumzia simu. Simu ukiona nzito kidogo tu unampelekea fundi. Mbona sasa hivi nikipeleka huku hizo application haziendi vizuri? Imekuwa mzito, sio imeharibika.
Imekuwa nzito.
Imekuwa nzito tu, vitu haviendi vizuri. Unampelekea fundi. Lakini wewe unaamka asubuhi unahisi kama mwili umekataa. Lakini hauhitaji kwenda hata kwa mtaalamu. Naamka mwili wangu siuelewi, hauhitaji mpaka mwili uji operate wenyewe. Hii ni sehemu nyingine. Unajua mwili kweli una matibabu ya asili ya kujitibu.
Ndio.
Lakini haya matibabu ya asili ya kujitibu kuna muda, kila baada ya muda inatakiwa upeleke kwa wataalamu. Sababu hata Mungu alishasema waendeni wenye kujua, ikiwa nyinyi hamjui. Nenda kwa wataalamu, waambie bana, sasa nikiamka asubuhi mwili wangu unakuwa umechoka. Kuna watu wengine wanaamka usiku, usingizi unakatika, wanapaliwa, wanatafuta maji ya kunywa, mpaka wanatafuta, hawataki, wakiamka asubuhi hawafikirii kwamba jana mimi nilikata usingizi kwa sababu nilipaliwa na maji.
Kwa sababu nilipaliwa.
Nenda kwa mtaalamu, kwa nini sasa hivi usingizi unakatika? Kwa nini sasa hivi napaliwa? Kwa nini sasa hivi napata? Kuna mtu mwingine zamani alikuwa kwamba hana kawaida ya kwenda haja ndogo usiku. Sasa hivi anakwenda haja ndogo zaidi ya mara 5 mfululizo, hataki kwenda kwa mtaalamu, anaona labda ni hali ya kawaida.
Mfululizo.
Hii ni tatizo. Kuna mtu mwingine anakaa siku 3 haendi haja kubwa, anaona yuko sawa sawa tu. Sasa kama unakaa siku 3 hauendi haja kubwa, vyakula unakula hivi vyakula unavyokula vinakwenda wapi? Haujiulizi, kwa sababu kama unakula kawaida unatakiwa ukila chakula cha asubuhi, baada ya masaa 2 kile chakula kishafanywa mmeng'enyo. Baada ya masaa 2 kile chakula ulichokula kishatengeneza kuwa ni makapi. Hayo makapi yanakaa wapi? Hiyo ni chakula cha asubuhi. Chakula cha mchana baada ya masaa 2 kimeshafanywa mmeng'enyo, kinachobaki yanakuwa ni makapi. Hayo makapi yanakaa wapi? Chakula cha usiku ukishakula baada ya masaa 2 hicho chakula kishakuwa makapi. Una siku 3 hujaenda haja kubwa, bado unaendelea kusurvive. Haujiulizi kile chakula chote nilichokula kimeenda wapi. Maana yake hayo makapi yanatengeneza mzunguko tena kwenye mwili, yanasafisha sumu. Hii sumu inayopeleka kwenye mwili inaenda kuua seli za mwili. Zile seli zinazokufa ndio zilikuwa zinatakiwa ziendelee kuzalishwa zingine ili ziweze kuulinda mwili wako. Sasa seli zinazokufa ni nyingi, zinazozalishwa ni ndogo kutokana na kemikali iliyojaa kwenye mwili wako.
Ndio.
Mwisho wa siku mwili wako unashindwa kujilinda, mwili wako unatengeneza hizo seli zinabadilika kuwa saratani. Kwa mwisho wa siku watu wengi wanakuwa na masaratani, mwisho wa siku watu wengi wanakuwa na magonjwa mbalimbali kwa sababu tu hawataki kujiuliza kwa nini na siku 3 sijaenda haja kubwa, kwa nini sasa hivi nakwenda haja ndogo mara kwa mara. Vitu vyote mtu hana haja ya kujiuliza. Ndio maana nimesema kwamba watu wanaamua kujizimisha data, anadili na vitu vidogo vidogo ambavyo havina msingi, anaviacha vitu vya msingi ambavyo vya afya ambavyo vinamfanya yeye aweze kusurvive. Hii ndio kitu ambacho kinatuletea shida.
Sasa tunawasaidiaje?
Ndio hii sasa.
Au tunajisaidiaje? Kwa sababu mimi katika kundi hilo nipo.
Bahati nzuri kwamba Mama JJ yupo. Ndio kipindi hichi nadhani tuchukue fursa ya kuweza kuwakumbusha. Nadhani wamesikia. Sasa waamue wenyewe kuacha.
Waanzie pale, waanzie pale.
Nadhani wamesikia jamani tulichokizungumza. Muamue wenyewe kuacha kwa sababu afya yako wewe utaijenga wewe mwenyewe. Hakuna mtu atakaye kuja kuijenga afya yako. Na afya yako wewe mwenyewe ndio utakayebomoa. Nakushauri sana, tengeneza afya yako mwenyewe. Usisubiri mtu akujengee afya yako. Chakula chako unachokula leo ndio afya yako ya kesho, na chakula chako ulichokula jana ndio afya yako ya leo. Na ndio maana siku zote nazungumza kwamba usisubiri usaidiwe. Nazungumzaga, kuna kauli moja nazungumza, tutumie chakula kama dawa. Tutumie kama dawa.
Tutumie chakula Dawa.
Na tusitumie dawa kama chakula.
Asante mtaalamu. Tutoke huku tunaingia kwenye koko letu sasa.
Na
Unaliona kapo hilo?
Kapo.
Kapo hilo.
Naliona kweli.
Mimi nakumbuka zamani, naomba ulishike. Nakumbuka zamani nilikuwa naona nyumbani kwetu wazazi wangu mimi, hasa baba yangu, ndo mimi mtu wa Kigoma.
Ndio.
Sasa baba yangu mimi alikuwa akienda sokoni na kapo hilo. Sasa hivi watu mtaalamu hawabebi makapu.
Ni kweli. Wamebeba vimfuko.
Vimfuko. Hivi walizungumziaje kapo hili, thamani yake, heshima yake?
Kama unavyozungumzia kina thamani kubwa, kwamba thamani ya kwanza kwenda kubebea vitu, lakini thamani ya pili kuhifadhia vitu. Kuhifadhi vitu sasa wenzetu waliweka sasa mpaka namna ya hifadhi ya wewe mke na mume ndani. Kwa tunahifadhia vitu kwa ajili ya kubebea vitu, lakini tunahifadhia vitu, kapu ndio ni sehemu ya kuweza kuhifadhi vitu vyetu vyote, aidha iwe ni magomvi ama ni mambo mengine. Sasa linaficha hili kapu.
Linaficha hili.
Sasa ukibeba kitu hata unapopita mtaani hajui mtu kwamba nini umebeba. Sasa hivi vitu vyote unaviweka kwenye mfuko mwepesi, kila mtu anajua kwamba kuna kitunguu mule, kuna nyama, kuna nini.
Transparent, kila mtu anaona kuna nyama,
Lakini kapu hakuna mtu anayejua. Maana yake kwamba wazee wetu walikuwa na maana kwamba kilichopo ndani hakitakiwi mtu wa nje asijue.
Asikijue. Umenijibu vizuri sana.
Kwa hiyo ni kitu ambacho wazee wetu walikuwa na maana yao kubwa, lakini sisi tumekuwa ni tofauti sasa. Leo hii ukitaka kujua kwamba unaweza ukashangaa mnaongea taratibu ndani, mtu yuko nje. Mimi nishakwambia wewe, ndio ulivyo kila siku uko hivyo hivyo. Wewe mbishi uko nje.
Watu wanasikia.
Lakini wanasikia. Lakini tulianza ndani. Sasa kikapu nadhani ilikuwa wenzetu walikuwa na maana yao kubwa. Sasa kwa kuwa havipo kwenye majumba yetu imekuwa ni shida.
Majumbani hakuna, ila mimi nimekileta hapa baada ya kufanya research. Unajua kipindi hiki tumefanya research na crew nzima hiyo, Tumefanya research tukagundua kuna baadhi ya vitu majumbani havipo. Jamani, hili kapo majumbani mimi naomba liwepo, kwa sababu yawezekana baba siku hata ameamka vibaya, hana hela, akaenda akajaza hata mchanga akaweka kwenye mfuko, akiweka hivi basi akirudi nyumbani mama watoto anampokea kwa bashasha. Lakini mama yule ambaye amefunzwa kuhifadhi siri, juu kabisa, mke wangu mimi leo hela sina, lakini nitatoka kidogo.
Amefunzwa, ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Sasa nikitoka nitakaporudi wenyewe mnapanga nani utakuja kunipokea. Kapo linakuwa zito, saa nyingine ndani kuna mawe, inakuwa ni siri. Siku hizi watu wanapikia ndani.
Yaani kweli.
Yawezekana ukawasha hata jiko saa nyingine hata sasa hivi tuna majiko ya gesi, ukawasha tu shwa, wanajua unapika. Baada ya muda fulani wanajua chakula kimeiva, unazima jiko lako. Ushakula hasara ya gesi, lakini tayari mmeshaficha Vitu vya kizamani.
Vitu vyenu.
Dokta na ni mtaalamu, naomba uweke pale. Vitu hivi vilikuwa na maana kubwa sana.
Ni kweli.
Vilikuwa na maana kubwa sana.
Mimi nimeshukuru kwamba kumbe kuna watu bado wanavienzi hivi vitu. Na mimi nakushukuru sana kwa sababu unawakumbusha watu wa vienzi wale ambao nyoyo wetu wamepotea ama wamesahau au wamejizima data.
Kama vile umesema wamejizima data.
Wakumbushe, watu unafanya vizuri.
Kwa sababu wengine hawataki hapa. Wewe unavyosema kunakuwa na mambo mengi nyuma ya mitandao huko, sio nini, sio nini. Lakini si lazima tuseme. Kapilika zako mwenyewe ndio ushatoka tena na utaalamu wako, ushakutana na maana kuna magonjwa mengi mwenyewe unazungumza nao, unazungumza na huyo mwenyewe tena umechoka, umerudi jioni unakuta mama watoto tena kawa hilo hapo kwa kufunikia chakula. Hebu lisome hilo kawa.
Naam. Nimepata.
Umelipata eh? Funika kwa tabasamu.
Mlaji awe na hamu.
Mlaji awe na hamu. Haya ndio usharudi mwenyewe una mazongezonge yako, umechoka. Saa nyingine watu wengine wanakuambia daktari, mimi nisaidie hela sina mpaka mwisho wa mwezi. Wewe binadamu, kwa unarudi na vitu vingi kichwani. Ndio usharudi sasa unakuta chakula kimefunikwa kama hivyo.
Kwanza zile hasira zinaisha. Funika kwa tabasamu, mlaji awe na Kwanza hasira zinaisha kwanza.
Na hamu.
Kwanza unaweza ukajifanya kama hujaona lakini umeona. Lakini kidogo kidogo unaanza kiukweli haya mambo ambaye Mama JJ unayafanya yananikumbusha kidogo, yananikumbusha kidogo, yananikumbusha mbali kidogo. Kwa sababu hata huu mkeka nimekalia. Huu nimekalia. Mimi pia na mapungufu sina, sijawahi kukalia muda mrefu na mapungufu hayo. Lakini imenikumbusha nimelalia sana, lakini nimekalia Kwa hiyo ulivyoweka tu mkeka, nilivyouona mkeka, kuna kitu ambacho umekirudisha kwenye ubongo wangu.
Sana. Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mimi naviona sasa. Na kama Mwenyezi Mungu ataendelea kutupatia pumzi yake, hii darasa endelee nalo sana, kwa sababu unakumbusha watu mahala ambapo wamesahau.
Ni kuna mwezi wa Ramadhani tena unakuja tena.
Unakuja, sasa
Unatandika tena pale na watoto wenyewe mnaftari tena pale.
Unaona?
Sasa kama wataamua kudharau wao, lakini ujumbe upo na ujumbe namuona na kiukweli unafanya vitu vyema.
Wadharau, lakini nyumbani upo.
Kabla hujaendelea na kipindi, lakini hichi sasa nikupe hiyo pongezi yako.
Asante, asante.
Unakumbusha watu. Sasa hii kwa watu sisi tunajua shughuli tunazozifanya, tunakutana na watu wengi ambao kuna wengine kama ninavyozungumzia kwamba unaweza kumhudumia mtu amekuja siku nyingine amekuja, inawezekana ulichompatia kijaenda vizuri, tunakutana nayo hayo.
Ndio.
Anakuja kupa maneno makali kabisa mpaka unajiona huna thamani. Sasa ukirudi nyumbani ukikutana na vitu kama hivi vinakurudisha kwenye mstari. Tuna desturi moja ujue. Wakati tunarudi nyumbani tunaanza
Usiniambie mimi, nataka umwambie yule pale yule.
tuna desturi moja sisi kwamba tunafika nyumbani ukiwa na njaa, tunapita kwanza kupata sehemu ili unachokutana nacho nyumbani kisikuumize. Kwa hiyo tukirudi kwanza, sasa hapa narudi nyumbani nimechoka.
Kumbe.
Kama na sumu yangu napita kwanza sehemu napoza, kama ni chai ama ni maziwa ya moto, ili nikirudi nyumbani ninachokikuta kama kiniridhishi nisilete ugomvi. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza tu kama nishashiba tayari, kumbe haujalizika, lakini kiukweli tunaweza tukala hata mara 10 kama chakula kiko vizuri.
Ni kweli. Ni kweli. Wamesikia wenye masikio. Kuna vitu nyewe wanaume haviwapendezi. Na wanawake sasa hivi tunakutana nao wengi, mtaalamu. Wanasema wanaume mmekuwa hamna maandalizi. Mmekuwa si niongee kizungu, wanasema hamko romantic sijui. Umenielewa eh? Wanawake nao wanataka pia
Maandalizi
sasa mmekuwa wanaume wengi hawana maandalizi ambayo inasababishwa na zile nilikwambia upungufu Sasa na wewe ndo mtaalamu, nataka hapo vijana wako wengi athari ni kubwa namna ya kuandaa wenzao na pia katika mapungufu hao mengine wanayo.
wa nguvu.
Kwa hiyo wanawake wamekuwa wanajikuta hawana furaha na wao.
Najibu kwa niaba yenu. Nimeambiwa wanaume tumekuwa na hiyo desturi na mimi manake nimo. Sasa najibu kwa niaba yenu. Tuache papara. Tuache papara hiyo ya kwanza, ya pili tuache mazoea. Japo viko vitu vingi, lakini hivi viwili inabidi tuvikamate sana. Mazoea maana kwamba huyu ni mtu wangu wa kila siku, unampalamia tu, kumbe unambaka.
Be?
Unambaka. Kwa hiyo kinachohitajika, hata kama unaye muda mrefu, tulia, acha papara, muandae, alizike. Hiyo tendo la kushiriki lenyewe ni sehemu ya mwisho, yaani ni sehemu ya 12. Kwa hiyo
Kumbe kwa sehemu ya kwanza mpaka 12. Naona mimi nilikuwa napatafuta hapo.
sasa tusikimbilie sehemu ya 12 tukaacha sehemu ya kwanza na sehemu ya 11. Kwa hiyo tumwandae mwanamke, tumwandae. Sehemu zote zinazohitajika tuzipitishie.
Be?
Sasa sio tumemkamata ukaona kwamba yuko sawa wewe unaingia tu. Hapana. Na siku hizi tumekuwa na desturi kwamba kila mwanamke anataka wewe umnyonye chuchu. Mwanamke mwingine hataki kunyonya chuchu.
Wengine anaumia.
Anaumia, hataki, sio sehemu yake.
Kwani hiyo ni lazima eh?
Sasa ni mkosa sasa. Unaona sasa? Yaani unaona kama ndio sehemu yenyewe.
Yoto.
Kumbe kuna sehemu ziko nyingi. Sasa tunaambiwa tuko romantic kwa sababu tunatengeneza mazoea, tunawabaka. Kwa hiyo tutulie, tutulie, tuandae sehemu ambazo
Tusikimbilie sehemu ya
sehemu tu hizo hizo kila siku mpaka imekuwa ukikutana naye mwingine unamfinya finya kwa nguvu, kumbe hataki kufinywa.
Kumbe watu waondoe ukimya. Kumbe kuna haja ya kukaa bwana, mimi kuna hiki hiki ninakipendelea.
Vingi wanawake hawavipendi, sisi tunawalazimisha. Sasa kwa mfano sasa hivi mwanamke ametengeneza nywele zake vizuri. Wewe unamng'ang'ania kumshikashika kwenye kichwa. Kumbe unamuondoa kwenye njia. Kuna sehemu zingine.
Joto.
Yote. Ametengeneza sijila yake vizuri, bado unaendelea kumfinya finya, unaondoa. Sasa kumbe kuna sehemu zingine, mbona ziko sehemu nyingi tu za kwa hiyo tujitahidi, tunaambiwa tuko romantic. Inawezekana kwamba uko vizuri lakini unaenda sehemu sizo. Tujitahidi tu.
Asante sana mtaalamu, leo nimecheka. Sasa tunaelekea mwishoni. Nataka tulizungumzie kanga wakati tunamalizia kipindi chetu.
Kanga ukizivaa ndani Na mumeo ndani umevaa kanga, tunazungumzia ndani,
Hivyo. Ndani
zinaleta hisia.
Ndio.
Hata kama kuna shida ya nguvu, nguvu zinarudi. Maanake muda mwingine changamoto ya nguvu inatokana na ubongo. Yaani kutokana na maradhi ya ubongo. Ndio maana kwenye shida ya nguvu za kiume zina sababu nyingi, moja wapo pia na msongo wa mawazo.
Ndio.
Kwa hiyo ukimuondoa kwenye huo msongo wa mawazo, ukamtetemesha ubongo kidogo, na hakika kabisa nguvu zinarudi. Kwa sababu kitendo cha nguvu kuwepo ni kitendo cha ujazo wa damu kwenda kwenye sehemu husika.
Ndio.
Ujazo wa damu unapatikana vipi kwenda sehemu ya husika? Baada tu ya msituko wa moyo kupatikana. Msituko wa moyo unaweza ukauleta wewe mwanamama pale utakuwa umevaa kanga na ukatengeneza msituko kidogo wa ubongo.
Kumbe kanga nazo zina mambo.
Shida zina mambo mengi hasa kwangu mimi hapo. Mwanamke akivaa kanga ona ni haribu akili kabisa.
Haki ya Mungu. Subhana.
Hiyo ni kwangu mimi lakini.
Si wewe unasemea nafsi yako?
Na mimi sinaona.
Chukua ka ufagio hapo.
Kama anavyosemaga shehe wangu mmoja hivi anasemaga ndio mapenzi yangu mimi.
Sasa ndio mwenyewe anafagia tena kainama. Sasa hivi watu wanatumia sasa fagio za wima zile za kusimama ambazo hazina ladha.
Za kusimama zile.
Sasa ndio umerudi mwenyewe tena ushavurugwa huko na utaalamu wako. Sasa unafika ndio unamkuta mwenyewe kainama tena.
Unanizungumziaga mimi? Unanizungumzia mimi?
Wewe sio unarudi nyumbani, mimi kwani naongea na nani hapa? Wewe sio, kwani ukitoka hapa unaendaga wapi?
Yaani mara nyingi hii ndio waga mimi hatuchukui hata dakika 10.
Kwa ufagio?
Anafagia na huko. Hata dakika 10 hichi.
Kwa ufagio tu anakufanya yani ushajiandaa sasa.
Ufagio tu. Umeoga na kila kitu, unatoka unakutana.
Unataka kutoka akashika ufagio tena.
Unasimama kwanza mlangoni, mlango kufunga ufungike vizuri. Unatoka mnafunga kwanza kuna.
Kwanza mzee unatoa tai tena unaweka kule.
Tunarudi kwanza. Kwa hiyo mimi bana, huo kwangu mimi una maana kubwa.
Wanandoa, jamani, majumbani msikose vifaa kama hivi. Vinaamsha hisia. Turudi kule tulikotoka jamani. Hatukatai tukasema tunaharibia watu biashara zao za fagio za kusimama. Kuwa nayo fagio yako ya kusimama, lakini yawezekana ukafanya usafi hata chumbani kwako kwa hii, hiyo nyingine kafagie sebuleni, lakini huu mfagilie mumeo chumbani. Mtaalam, bwana, mimi kwa kweli nimetosheka.
Naam.
Siku nyingine Mungu akipenda tutarudi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Manake tuko nyuma ya muda.
Nashukuru.
Labda unapatikana vipi? Nambari zako za simu, watu wakutafuta kwa ushauri kama huu wa ndoa na utaalamu wa masuala ya tiba.
Aha. Hasa utaalamu mambo ya tiba.
Utaalamu wa mambo ya tiba hata huku unagusia. Akija hata mgonjwa hapo unamwambia bwana, pamoja na kufanya hivi lakini na hivi ufanye.
Oh, basi kwa anayenihitaji, bahati nzuri na mimi pia nimerudi kidogo chini huku na mimi kijana niko kwenye mitandao ya kijamii.
Naam.
Unaweza ukaingia kwenye Instagram ukiandika Mtaalamu Mandai unapata.
Naam.
Lakini pia ukienda kwenye Facebook ukiandika Mtaalamu Mandai, ukienda TikTok ukiandika Mtaalamu Mandai, mnanikuta huko.
Tunakukuta huko.
Ukienda kwenye sehemu nyingine za social media inapatikana kwa jina la Mtaalamu Mandai. Namba yangu labda ya simu kwa mtu ambaye anahitaji ushauri wowote ule, namba yangu ni 0784 300 300.
Naam.
Hiyo ndio namba yangu. Kama una changamoto zozote unaona zinakuletea shida, naweza tukashauriana namna ya kuweza kuziweka sawa.
Naam.
Naam.
Bwana, tumeshirikiana na watu wengi sana. Nakushukuru sana GM. Nakushukuru sana dereva wetu Banzi, japokuwa breki zilikuwa za hapa na pale. Kijana wangu Deo. Mwisho Robert, asante sana. Bye bye. Huwa tunamalizia na maneno kwa wale wanandoa, lakini samaki akioza usimtupe, mkamlie ndimu mkaushe, na ndoa ndivyo zilivyo, kuna kugombana, kuna kununiana.
Nimependa.
Bye bye.